Mtazamaji hapa siku ya leo tunazungumzia masuala ya kimichezo, na kwa siku ya leo bwana, nimekutana na mdau wa kimichezo ambaye pia ni mtangazaji wa kipindi cha michezo kwenye kituo cha habari Sunrise Radio hapa katika jiji la Arusha. Lengo kubwa tunazungumzia mchezo ambao uko mbele ya hawa watu kati ya timu Saidi the Only One dhidi ya timu ya Simba Burudani. Simba Burudani pia watakuja kuzungumzia kwa wakati mwingine, lakini kwa muda huu hapa tuzungumzie kuhusu timu ya Saidi the Only One na timu nzima ya Saidi kwa upande huo, lakini pia kubwa zaidi kuelekea mchezo huo. Niko na Saidi mwenyewe hapa kwenye meza yangu ya mahojiano kwa siku ya leo. Bana, habari za wakati ndugu yangu?
Ni nzuri, ni nzuri sana Bariki Update. Hongera pia kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Unafanya vitu vingi sana mtandaoni huko wanakujua sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Na naona sasa hivi brand ni kubwa, kofia unayo. Hayo ni maendeleo makubwa ambayo unayafanya. Na nafurahi pia kuwepo hapa Bariki Update leo hii pia.
Nashukuru sana. Bana, nashukuru sana. Tunazungumzia mchezo ambao nimesikia, lakini ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli.
Yeah.
Mechi kubwa hiyo kati ya timu Saidi dhidi ya timu ya Simba Burudani.
Yeah.
Kwanza tunapozungumzia timu hizi tunamaanisha nini kabla ya mchezo wenyewe?
Unajua kama ulivyonitambulisha, mimi Saidi nimekuwa mdau mkubwa sana wa kutangaza mechi za NBC Premier League. Na tumekuwa tukifanya hivyo sana tokea msimu umeanza wa 24 25 mpaka umemalizika. Game zote za NBC Premier League, mashindano ya CAF Confederation Cup, mashindano ya CAF Champions League, mashindano ya ndani na mashindano yoyote yale tumekuwa nikifanya hivyo kwa maana kutangaza. Sasa unajua wadau Arusha wameshatuelewa kwamba tuna vibe kwenye masuala ya ligi. Ligi inapoisha wadau wanaboeka. Kwa hiyo tumekuja na jambo hili la Team Saidi na Simba Burudani kwa sababu ya amsha amsha ya mkoa wa Arusha. Kama unavyojua wewe ni mwana sports, Arusha tuna ligi ambayo inashiriki ligi kuu. Sasa wana Arusha wanapenda michezo, si kwamba wapende michezo, wamepoa kwenye masuala ya michezo. Na sisi kama wadau ambao tunatangaza, watu wanatujua, ukimsikiliza Saidi the only one, watu wananifuatilia, lazima tuwatengenezee kitu kama hichi. Lengo tulete vibe mtaani, lengo tutengeneze kitu ambacho basi wale mashabiki zetu ambao wanatufuatilia kwenye ligi na ligi imeisha wasiboeke. Na kwa sababu wanatufuatilia kwenye masuala ya michezo, lazima tutengeneze mechi kama hizi, na ndio maana tumetengeneza hiyo mechi ya tarehe 27 na kati ya Team Saidi na Team Simba Burudani.
Kati ya timu Saidi na timu Simba Burudani, nani ambaye amekuwa ni mwanzilishi ama mbeba maono wa mchezo huo?
Swala hili ni mimi ndio nilikaa nikafikiria, na kama nilivyotoka kusema awali kwamba ni kwa sababu natangaza mechi na wadau wengi wananifahamu kupitia hivyo, nikafikiria na target ya kwanza nikawawaza Simba Burudani. Na kwa nini? Kwa sababu wana mwenyekiti wao ambaye anaitwa Teo.
Wako active.
Yuko very active. Alafu ni watu ambao wanachukulia mambo very serious. Kila jambo ambao ukimpelekea ni mtu ambaye ana maono ya mbali. Kwa hiyo nikawaza kwamba ili jambo hili liende mjini, niwatafute Simba Burudani. Na nashukuru Mungu nilienda pale Mega Complex wana ofisi ya ghorofa ya 7. Nilipofika nikaa naye chini nikamshirikisha mpango. Huwezi amini dakika hiyo hiyo naye kanipa plani B, plani C, tutafanya hivi, litafanikiwa hivi. Kwa hiyo nimewachagua kwa sababu ya wao ni tawi ambalo liko active, lakini mimi ndio mwanzilishi kwa maana kupeleka wazo. Lakini ukishapeleka wazo, unajua kuna kitu kinaitwa msasa ukipeleka wazo. Naweza mimi Bariki hapa nikakuletea wazo lakini ukanishauri. Kwa hiyo nilipeleka wazo kwa Teo ambaye yuko ni ndio mwenyekiti wa Simba Burudani, naye akalipiga msasa, tukashauriana, ndio sasa hivi hapa jambo limekuwa jambo.
Maandalizi yamefikia wapi mpaka hivi sasa kwa upande wa timu ya Saidi sana sana ambayo iko chini yako?
Kiukweli timu Saidi mpaka sasa hivi tuko vizuri. Yaani tupo vizuri. Na tunasema tuko vizuri kwa sababu unajua mimi niliwaza kitu kimoja. Kwa sababu wasikilizaji Arusha hapa wananifuatilia kwenye masuala ya mpira, nikasema mimi sitochagua timu. Kwa maana nimpigie Salimu, nimpigie Bariki, nimpigie Walter, niseme bana nyie mnajua kucheza, njoo tuunde hii timu Saidi. Nilisema hapana. Nilichokifanya ni kwamba Wasikilizaji wote wanaotusikiliza, hata hapo watazamaji wako wa Bariki Updates, ikiwa kuna mtu ambaye ana kipaji, ana uwezo wa kuiunda timu Saidi. Lengo ni kutoa fursa pia kwa wenye vipaji ambao wanaweza kucheza mpira tukaenjoy wote pale. Kwa hiyo maandalizi yangu yako vizuri na yako vizuri kulingana na wasikilizaji na watazamaji wetu ambao wanatutizama. Kiukweli baada ya kulitangaza na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata support ya radio kama zote Arusha.
Sawa sawa.
Tumefanya interview kwenye radio mbalimbali. Baada ya kuitangaza, wasikilizaji wamehamasika sana na wamekuja, na nikuonyesha list ya wachezaji mpaka sasa hivi maandalizi yanavyoenda. Tuna list ya wachezaji wengi ambao ni wasikilizaji na wadau ambao wanapenda mpira. Mtu anakupigia na kuambia, unajua Saidi, mimi nina kipaji, nikionyeshe wapi?
Kama sio mashindano.
Mtaani wanajua kule mtaani alipo kwamba bana huyu jamaa anajua kucheza mpira, lakini akionyeshe wapi hicho kipaji?
Sawa sawa. Hamna timu inamhitaji.
Hakuna timu ambayo anaweza kwenda kuonyesha. Hizi za kijiji huko wote wanamfahamu, lakini kupitia platform hii basi amekuja na kujisajili. Kwa hiyo maandalizi yetu kwa ujumla yameenda vizuri, na nafikiri yameenda vizuri zaidi kulingana na hiyo room ambayo mimi niliitoa kwamba ikiwa una kipaji we njoo, timu Saidi hii ni kama jalala ya wote wenye vipaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tuna zaidi ya wachezaji sasa hivi ma professional players, watu ambao wanajua kabumbu wako zaidi ya 25 ambao wameshajisajili. Kuna wengine ambao tunazungumza nao kwenye simu ambao ukipiga idadi ni zaidi ya wachezaji 40 ambao tayari wamehamasika, wanasema bana, sisi tunakuja ukipiga tucheze kwa pamoja wachezaji hao.
Sawa sawa. Wachezaji hao.
Kwa hiyo maandalizi yako vizuri sana kwa upande wa timu Saidi ambayo hii inaundwa na watu wa Arusha, inaundwa na wasikilizaji, inaundwa na watu ambao hata hapa wanatufuatilia.
Timu Saidi iko chini yako na mpinzani wako ni mwenyekiti wa Simba Burudani ambaye pia anabeba maono ya timu hiyo.
Yeah.
Kuhusiana na zawadi kwamba mshindi atapata kitu gani, kwa sababu inafikia hatua hata shabiki kuja uwanjani kuna watu hawaji kuangalia mchezo tu, vitu vinakuwa ni vingi nje ya uwanja.
Yeah.
Kuhusiana na labda zawadi ama chochote kwa mshindi.
Kwa sasa hivi hatujaweka mfumo wa zawadi. Sasa hivi tumeitengeneza kama platform. Unajua platform ni kwa mfano hata mimi hapa wewe umenipa platform. Sawa?
Sawa sawa.
Wewe umenipa platform kwamba mimi leo naonekana Bariki Updates. Unajua kuonekana sasa hivi kuna watu wengi ambao watanitizama. Kwa hiyo ile mechi tumeitengeneza kama platform kwamba kwanza watu waonekane, tulifanye kifuatacho huko mbeleni, kwa sababu sio hatutaki kuliishia hapa tarehe 27 tu. Kifuatacho huko mbeleni ndio yawezekana tukatengeneza zawadi, tukaandaa kombe, tukaandaa vitu vya namna hiyo. Yaani kwa sasa hivi tumetengeneza kama platform na kuinyanyua Arusha kama ambavyo wanafanya. Tumeona ile Kiliekon wakina Ali Kamwe wameungana na Masanza, wameungana na Priva, wameenda pale kwa ajili ya kuipiga pale.
Sawa sawa.
Wametengeneza tu platform kwa ajili ya kuiamsha ile Kilimanjaro. Kwa sasa hivi hatujaweka zawadi, lakini tumeitengeneza kama platform ya wadau wetu.
Wakati unaanza kuzungumza hapo awali uligusia issue ya kwamba kuna baadhi ya timu kama hapa Arusha tuna TMA lakini pia tuna Mbuni ambazo kwa mara nyingi kwenye misimu yote imekuwa ikiishia hatua ya championship ama kwenye ligi ya championship. Kuna baadhi ya maskauti ambao wanakuwa wakitumika kwenye mechi za kirafiki za mitaani hivi ili kupata vipaji vya vijana kwa ajili ya michezo hiyo. Vipi kwa upande wa skauti au wakaguzi wa vijana kwamba nani ana kitu gani kwa ajili ya kusaidia timu za Arusha?
Wapinzani wangu Simba Burudani, wao wana timu. Yaani wao wana timu kweli kweli.
Timu imara.
Wana timu. Alafu zile timu, ndani ya ile timu kuna watu ambao wanajuana na TMA, wanajuana, kuna academy ambao hata zile academy zitakuwepo hiyo siku.
Sawa sawa.
Huyo Teo mwenyewe ana watu wanaojuana nao. Sawa? Mimi pia kama mdau wa soka nina watu naojuana nao. Tutamwalika pia kuna mmoja ya mchezaji alishawahi kucheza Young Africans anaitwa Idi Rashid Chama. Chama na Mongela kama kipindi hicho. Kuna wazee hapa watakuwa wanasikiliza wanaelewa. Kulikuwa na bonge la competition Chama na Mongela kipindi hiyo. Sio Chama huyo wa Simba au wa Young Africans. Kipindi hiyo naye atakuwepo.
Atakuwepo.
Na huyu last season alikuwa yupo Mashujaa, ni kocha msaidizi Mashujaa. Sawa? Sasa hivi nafikiri ameachwa na yuko Arusha hapa. Sasa tukiwa na watu kama hao na una kipaji, unafikiri si platform ya kuonekana?
Kwa hiyo tuna watu ambao ni mascout ambao watakuwepo kwa ajili ya kutizama vipaji. Kwa hiyo wapo, hiyo ni jambo tumelifikiria vizuri tu kwamba licha kwamba hatukupi vikombe, lakini je, wale wenye vipaji mwisho wao nini?
Wasiishie hapo baada ya mechi.
Yeah.
Sawa. Mchezo ni lini? Ni wapi? Na ratiba nzima ya siku ya mchezo na matukio yote ya siku hiyo.
Mechi tumeipanga ichezwe katikati Arusha pale, kwa maana Ngarenaro. Inachezwa viwanja vya Ngarenaro, na nafikiri viwanja vya Ngarenaro watu wengi wanavifahamu. Ngarenaro ni moja kati ya sehemu ambayo ni maarufu sana, imeimbwa mpaka na kina Mbosso huko, lakini wakina Dogo Janja, yani ni sehemu ambayo ni maarufu.
Na vipaji kweli kweli.
Alafu wana uwanja mmoja mzuri sana wenye majukwaa, yani uwanja mmoja mzuri. Kwa hiyo mechi inapigwa pale Ngarenaro tarehe 27 mwezi huu wa saba, tarehe 27.
Wa saba.
Na ratiba zote, mechi ni saa 10 kama kawaida. Mechi itapigwa saa 10 kama kawaida. Kuna vigoma vya Simba Burudani. Hao wa Simba Burudani hao wamejipanga, wanapaka vigoma. Kwa maana wale mashabiki wenye wa kuleta vibe wataingia mapema, lakini pia tutakuwa pia na watangazaji wengine wa Sunrise ambao wanatangaza mechi na nini. Kwa hiyo kutakuwa na hivyo vimikogo mikogo, lakini pia hata mimi lazima nishtue kidogo pale uwanjani, kwa sababu tutakuwa na speaker. Lazima nishtue kidogo watu waone live wakati natangaza pale. Wakati huo labda naitangaza timu yangu inacheza pale, nashika kipaza kidogo, tunaleta njonjo njonjo kwa ajili ya kuamsha. Kwa hiyo ratiba ni hivyo, tarehe 27 viwanja ni Ngarenaro, ratiba ya mechi ni saa 10, kick off inaanza hapo.
Sawa. Kwa kuendelea kuzungumzia hilo, lakini pia tukielekea mwishoni wa mahojiano haya, kuna mtu, tuende nje kidogo ya mechi, kuna mtu anatamani kumuona Saidi.
Ndio.
Lakini umezungumza pia kwamba utakuwa unatangaza, wakati binafsi nilikuwa nikitegemea kwamba kwa sababu utakuwa unabeba maono ya timu yako ya Saidi, kikosi cha Saidi, basi ungevaa hata suti tukuone kwenye jukwaa.
Unajua kwenye mechi hatutakuja na suti. Mambo ya suti labda tuandae hafla nyingine ya waheshimiwa. Hii lazima watu wapige jezi. Unajua ni mtoko eh? Unajua ndio maana tumeweka Jumapili. Jumapili ni siku ambayo watu wengi wanakuwa mapumziko. Na hata mimi usishangae, mimi nitacheza.
Sawa sawa.
Yaani kwenye game, kwenye kikosi pale, nipate hata dakika 10 tu.
Kiongozi lazima awe mfano.
Hata dakika 10 tu mimi niingie pale nicheze. Hata nimemwambia Teo mwenyekiti wao wa Simba Burudani, nawe kidogo upata dakika 2-3. Kwa hiyo na mimi nitacheza, nitaingia uwanjani kucheza, lakini kutangaza lazima nitangaze kidogo. Yaani watu wakija pale wasikose vyote.
Sawa sawa.
Wataona kweli natangaza mpira mzee wa kumwagilia moyo. Je, hapo katikati ya dimba yumo? Ama ndio Mpanzu akikosea mimi namsema Mpanzu, au Debora Fernandes Mavambo au akina Pacome.
Sawa sawa. Kuna ile kauli kwamba wanaotangaza mpira wengi hawajui kucheza.
Wakikosea mimi nawasema. Sasa hiyo ni kauli wanasema mtandaoni, lakini mimi kiukweli kwenye kuibonda si kama hao wengine wenye vipaji. Mimi sina kipaji cha kucheza mpira na kipaji cha kutangaza mpira, lakini kucheza cheza hivi anajua.
Na bana, sawa. Baadhi ya wageni ambao watakuwepo, wageni ambao watakaa kwenye jukwaa ambalo umesema Simba Burudani watalishughulikia hilo.
Yeah. Unajua uwanja wa Ngarenaro una sehemu ya VIP, kuna sehemu nzuri ambayo tumeiandaa kwa wageni wetu ambao tutawaalika, lakini pia ina sehemu upande wa kushoto ukiingia au ukiingia upande wa kulia kuna sehemu ambayo kuna benchi za kukaa, lakini uko ndani ya gate, kwa maana kuna gate. Miundombinu yote, washing room zote ziko vizuri. Kwa hiyo tumeandaa kila kitu. Yaani wewe ukialikwa, wewe alikika. Lakini ni waalike wote, wote ambao wanatutazama, wote. Hili ni jambo la Arusha. Na ikiwa upo Arusha unatizama sasa hivi Bariki Updates, karibu sana, kwa sababu Arusha hii haitajengwa na mtu kutoka Iringa, kutoka sijui Kigoma. Tumeona matamasha yamefanyika Mbeya, yamefanyika kule Dar es Salaam, yamefanyika sehemu nyingine. Sasa Arusha inafanywa na akina nani? Arusha inafanywa na sisi ambao tumethubutu. Sawa? Tunatamani mtuunge mkono ambao wote mnatusikiliza. Na kutuunga mkono, posti, share, lakini pia fika hiyo tarehe 27. Ili kwa ajili ya kulisupport. Tunataka Arusha iwe na vibe hasa kwenye masuala ya nini? Ya michezo. Kwenye mapikipiki huko waheshimiwa wanaendelea kufight, lakini sisi huku kwenye upande wa mechi kama hizi, sisi ambao ni wadau wa kutangaza mpira na mmetujua kutangaza mpira na mmetujua kufahamu hivyo, lazima tufanye Kuleta mechi kama hizi na vijana wetu, kuna kaka zetu ambao wanajua mpira, basi wapate platform za kuonyesha vipaji vyao.
Sawa, naona swali langu la mwisho la wito umekwisha kuzungumzia.
Ndio.
Pengine kwa mwisho kabisa, mawasiliano. Kuna mtu anakutizama lakini anaweza akamcheki Bariki Update kwa muda huo lakini hayuko active. Mawasiliano yako, namna ya kupigia simu, kama ulivyosema mpaka hivi sasa una kama wachezaji takriban 40.
Ndio.
Hebu tuende na mawasiliano ya nambari za simu.
Mawasiliano kwanza, location. Nafikiri wengi wanafahamu Iliboru. Iliboru kuna Sunrise Radio. Ukifika Sunrise Radio getini kuna daftari ambalo tumeliweka mahususi, unajiandikisha jina lako pale. Kwa hiyo ikiwa utapita pita tu Sunrise hapo, ukifika ukaulizia issue ya mechi, utapewa utaratibu, utajisajili na shughuli itaendelea vizuri. Lakini kwa upande wa mawasiliano ambayo nafikiri watu wakiyachukua, wakipiga simu itakuwa ni vizuri, ni nambari hii ambayo nahitaji hapa. Nambari ni 0655 73 50 64. Hiyo ndio nambari ambayo ukipiga simu unapata fursa ya kuwekwa kwenye timu. Iza una rafiki yako, ni wewe mwenyewe au unatamani tuje tuvaibike, basi karibu sana.
Nikushukuru sana na maandalizi mema pia, lakini naamini pia siku hiyo ya mchezo tutakuwepo.
Wewe unacheza?
Takuwa timu Saidi.
Sasa hujaichagua Simba Burudani.
Ah, timu Saidi.
Na unajua kitu cha mwisho? Kuna watu wanafikiria yawezekana timu Saidi na timu Simba Burudani.
Saidi ni Yanga.
Saidi ehe, yani kwa mfano kuna shabiki wa Simba anasema mimi ngoja niichague Simba Burudani. Hata jana nilikuwa nahojiwa kwenye kituo kimoja nikawaambia ikiwa utafikiri hivyo ni heri uongeze Saidi, timu Saidi ubaya ubwela. Haya, usiweke Simba, wacha wao waende na Simba Burudani. Weka timu Saidi ubaya ubwela.
Ijulikane wote ni Simba. Alafu uchague mwenyewe.
Ijulikane wote ni Simba, uchague mwenyewe. Lakini haimaanishi kwamba inawezekana wewe ni shabiki wa Simba usichague timu Saidi. Unaweza ukacheza timu Saidi au ukacheza timu Simba. Ni wewe mwenyewe.
Nafikiri lengo limetajwa na sio upinzani. Bana, nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante.